Ovyo.
Mambo kaka.
Poa, shwari.
Shwari mzima.
Mzima.
Biriani zako hiyo.
Haya, shukrani.
Haya.
Hela nilishamalizana na sister yule.
Ah, ulimwachia?
Eh.
Ah, sawa.
Poa poa.
Haya, karibu tena eh.
Haya, asante.
Haya. Baba, asante.
Kwenda komwe skulu basi. Baba asante linaonekana domo tu limechorwa. Ovyo. Eh. Wewe kula biliani. Na leo unakula biliani ba mwenye nyumba anakaa na nini na njaa na kuangalia tu wewe kuweza. Ah, wewe kuweza. Eh. Ya peke yako kaburi, vingine vyote tunashare. Kwa raha zangu. Yaani wewe, bwana, unaagiza biliani alafu unakula, sisi tunakusikilizia tu, tusikilize milio, tusikilize harufu. Ah, wewe haiwezekani. Eh?
Yaani wewe mzee nimekuvumilia kwenye vingi sana ila kwenye hili.
Ah. Ah, wewe kijana. Ah, wewe sikia. Ushakufa kifo cha mende. Eh? Na kuloga mimi nakuua kifo cha mende, unakaa kifo cha mende chali walu na kupiga zongo, usiniletee masiala kwenye kula bwana. Usiniletee masiala kwenye chakula. Ovyo, nitakuloga. Na kuloga mimi unakaa kifo cha mende walu hapa. Eh, leo unaletea ujinga hapa. Eh? Haya mambo ya kijinga hayo. Haiwezekani ba mwenye nyumba mie nishindie mlenda huku na matembele, nyie kwa raha zenu mnakula biliani. Ili iweje? Si dharau hizo, mnataka kunipanda kichwani eh? Eh? Mambo ya kijinga, acheni ujinga huo. Chogogaa mwiko.
Da, aisee pole sana mwanangu. Yaani imefikia hatua hadi unaiona misukule yake. Ah, yule ashafikia kubaya, atakufanya msukule mwanangu. Ila mimi nilikuwa na wazo. Natamani nikupeleke, kuna mzee mmoja fundi mtaalamu hasa. Atakusaidia matatizo yako yote. Mwanangu hata sielewi. Unaona hapa hivi hapa. Hapa ndo nyumba ilipokuwa, hapa anakaaga watu wengi tu.
Mwanangu hebu acha masiara basi. Hapa nyumba inakaa wapi?
Serious, jana yenyewe tu jana nimetoka hapa mimi. Nimepitia njia hii hii tuliotoka. Lakini nashangaa nyumba sioni, sijui ni nini.
Au tumepotea?
Hamna, hatujapotea, ni hapa. Hem, twende tuangalie labda huku mbele. Tuendelee tu hivi. Mwanangu jua hata sielewi, naona kama tumerudi pale pale eti.
Mwanangu anazingua bwana. Yaani sasa hapa nyumba inakaa wapi mwanangu? Hapa nyumba inakaa wapi?
Nyumba ilikuwa hapa, watu wote hapa wametapakaa. Na mimi nashangaa sasa sielewi, alafu tunaenda tunarudi pale pale.
Mimi nishachoka mwanangu.
Wewe mwanangu unachokaje hivyo kirahisi? Unachokaje? Tuangalie plan B, matatizo ni yako, acha kukata tamaa mwanangu. Twenzetu labda tuangalie hivi, pengine huku chini huku panaweza pakawa na nani. Na sehemu tukawa labda nilikosea tu, twenzetu. Da, mwanangu mimi hata sielewi mwanangu. Naona kama tumerudi pale pale mwanangu, mimi nishachoka bana.
Hem, turudi nyumbani kwanza.
Ah, sema nini mwanangu, mimi hata njia sikumbuki. Yaani hapa kichwa ni empty. Sijui hata tumetokea wapi wala tunaenda wapi wala njia ya kurudia nyumbani.
Ukumbuke njia ya kurudia nyumbani?
Sikumbuki.
Nakwambiaje? Eh bwana, na bado. Ah, na bado. Ah, nyinyi njia si hamuioni? Eh? Nyinyi si hamuioni njia. Mnajifanya wajanja eh?
Njia hamwezi mkaiona, labda mtumie njia ya uzazi ndio mtaiona. Njia zote zimefungwa. Leo nyinyi mnajifanya wajanja, eh? Mnajifanya nyinyi mna akili sana, eh? Mnani overtake eti mnaenda kwa waganga. Acha shobo. Chogo kama mwiko. Unanengeneka. Baada umshauri mwenzako jinsi ya kutafuta hela, unamshauri kwenda kwenye ushirikina tu. Unanuka tunguli hapo. Mtoto mdogo mshirikina. Kweli wachawi sio wazee. Ovyo. Mabwege nyie. Sijui niache polini. Naacha polini huku mnaliwa na simba. Anakuja Diamond hapa anawala, anawala, anakuja tembo Harmonize. Yoyo, jeshi. Anapiga moto kijeshi. Acheni ujinga bwana mabwege nyie. Twendeni huku. Na ningewaacha kweli mngepotea kweli nyie. Twendeni huko, ongoza njia. Ala. Twende bwege wewe.
Mama, nimepatikana, kijasho cha meno kinanitoka, nimenasa. Mama, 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 mama. Mbele kugumu, nyuma kugumu, sitikizingi. Mama.
Mbona papalia kaa popcorn kwanza? Shida nini?
Nibandue. Nahitaji kubanduliwa, nimenasa, nibandue.
Hivi wewe mzee, nilikwambiaje kuja ndani kwangu wewe? Sikukukanya wewe. Nikukanya mara ngapi?
Nibandue kwanza. Nimenasa.
Unataka nikujazie nzi, si ndio eh? Unanzoea. Nilikwambia marufuku kukanyaga kwenye chumba changu. Sikukwambia?
Nibandue mwenzio, nahitaji kubanduliwa. Wana usalama nibandueni, nibandueni. Wana usalama nibandueni, nibandueni. Nahitaji kubanduliwa, nibandue dada.
Hivi wewe mtu mzima kileja ajigeuza kisheti, si ndio? Maana nishakukanya wewe kuingia ndani kwangu ila usikii. Sasa kwa kuwa unataka kubanduliwa baba, ngoja nikutafutie watu wa kubandue.
Mama.
Toba, yana kalo kangu kana dunda dunda tu. Watakuja kuniua wale wauni. Wanajifanya hao masela, hamna usela wote, wasela tu. Baba, nisaidie baba, taki ubavu, naomba uwe bodyguard wangu. Kuna watu wananifuatilia. Wanataka kunipiga baba. Nisaidie. Ah, toba.
Kwa hiyo ulikuwa unatukimbia, si ndio?
Ah, sio mimi mmenifananisha jamani.
Umeakanyaga leo.
Duniani wawili wawili jamani, mimi mjamzito, mtafungwa, mnapiga serikali ujue. Yala! Toba! Ah! Ah! Wananikanda! Toba! Yala! Kanipiga kwenye mapupu. Kuna watu wanapiga vibaya jamani. Wale mababa wamekomaa, utafikiri wamekula ugali wa simenti. Eh bwana. Wanapiga vitasa wale wamenitekenya mie kwenye mapupu, bandama, filigisi. Figo zote hapa zinalukaluka tu. Bora nikauzie wauza supu. Ah. Ah, toba. Yala. Ah. Webwege wewe. Eh, kumbe umenichezea chezo eh. Ah, umejifanya wewe mjanja, si ndio?
Vipi mwenye nyumba? Mbona unataka kunikimbia mpangaji wako?
Mpaka wako vipi bwana? Wewe umenitia vitasa wewe.
Vita ni vita mura.
Ala.
We mchumba tu Zuchu wewe, nakupelekea moto. Mimi nipo tu na heng heng kama nyeti za mbuzi.
Eh.
Bado hujasema.
Aha.
Na utasema.
Yaani mpaka useme chogokaa mwiko.
Ah, kwa hiyo unajiona mjanja, unajiona umeniweza au sio? Eh? Sasa nakwambiaje? Eh bwana, wewe si unajifanya mjanja? Eh bwana, umeniweza mchana kwenye mwanga wa mzungu. Eh? Subiri usiku mwanga wa Mungu, alafu ndo utajuta. Utajua ujui. Wewe unajiona mjanja eh? Eh? Sisi ndo watoto wa mjini, downtown kitambo, boni iya iya. Shauri yako. Utajuta wewe. Chefu.
Anajifanya mjanja, leo hajalala hapa. Angelala aone, angejua ajui. Huu ndo muda wangu wa kujitamba usiku wa manane. Muda wetu, muda wetu, mamen kwache. Mchana wamenitia vitasa, wamenipiga za chembe. Ai, kajifanya mandonga eh. Dawa yake iko jikoni.
Haiwezekani eh bwana, mtu anakufanyia ubaya eh, alafu namfuata usiku hayupo eh? Huyu hajalala hapa na leo ilikuwa dawa yake eh? Sasa mimi namngojea hapa hapa, nataka nimuonyeshe kwamba uchawi upo, namfanyia uchawi hadharani kweupe kabisa eh, atajua ajui. Namtoa kishipa huyu cha bukujelo kinakuwa kinaning'inia tu kinaengiengi kama nyeti za mbuzi eh bwana, na muunga bando la mwaka mzima anakuwa anahangaika na kishipa chake, kinaenda mbele kinarudi nyuma, kinaenda mbele kinarudi nyuma eh, asiendetee ujinga. Huyu namsubiri hapa hapa, si hajalala ndani hapa hapa, akija tu nampiga uchawi live eh. Eh, toka. Hey, wewe. Hey, macho yangu au unaota wewe? Wewe si hujalala ndani wewe. Huku umetokea wapi? Ah, umetokea wapi? Hmm? Sijawahi kuona. Yaani kama uchawi, huu uchawi mpya. Eh? Huu uchawi mpya, iPhone 15 huu. Ah.
Vipi wewe mzee, mbona sikuelewi? Mimi jana nimelala ndani, humu tena nimelala mapema jana saa 1 sijui saa 2 nipo ndani. Mbona sikuelewi? Vipi asubuhi asubuhi milangoni mwa watu?
Chefu. Mm. Wewe sio mtu wa kawaida baba. Sio mtu. Wewe acha mambo ya kijinga wewe. Wewe usifanye mjanja mjanja wewe. Eh? Wewe hujalala ndani bwana, wewe sio mtu wa kawaida. Ala, nitakupigia namba yako ninayo.
Sasa huko wapi mwenye nyumba? Kwako si huku?
Eh?
Kwako huku hapa.
Nimevurugwa samani.
Yaani hapo bado. Chogokaa mwiko.
Ah, nafungula ngula samaki hapa wabuku. Ah, natoa dongo la kwenda. Kwa raha zangu usiende mbali unga loko. Ah, yes. Hmm? Hmm? Hala, we Filauni. We huyo ni pepo. Ah, nakwambiaje? Huyo ni pepo.
Ah, mwenye nyumba. Sasa na maana watu tusifunge kamba za kuanikia nguo sasa. Mimi nafunga zangu kamba ya kuanikia nguo na shangaa unajipitisha na unga wako. Da, maskini pole.
Kamba za kunanikia nguo hapa bwana. Acha uboya wewe. Unga wenyewe robo huu. Nataka hela yangu ya unga. Sio kwa upangaji huo. Ina maana wewe unalipa milioni mule. Eh, kwa nyumba yangu unalipa milioni. Nataka hela yangu ya unga. Nilipe hela yangu ya unga. Nakwambiaje nilipe hela yangu ya unga. Ah, nilipe hela yangu ya unga. Nilipe hela yangu ya unga sina ujinga.
Jana alinikimbia, leo kayakanyaga, kayatimba. Amelala mwenyewe kitandani kwake. Umelala yo, umelala yo. Kavusha. Kaja na kidemu leo. Umalaya tu. Na leo tunawapelekea moto, hatoki mtu. Msukule, mshike huyo, kajichanganya kayatimba. Fungua shuka, fungua msukule, tuwapelekee moto. Alishanipiga sana vita. Hi, wewe tena upitwi uachi, si una chumba chako wewe? Huku umefuata nini? Umalaya tu, chefu, uso umemfubaa, utafikiri mtaa ulokosa maendeleo.
Wewe tena unaweza nifuata nini kwenye chumba cha mpenzi wangu? Ha? Hivi wewe mzee wewe, si nishakukataza wewe kunifuatilia fuatilia. Kwani unapenda kuingia kwenye anga zangu?
Unapenda kuingia kwenye anga zangu? Wewe unapenda mtu akwambie maneno ya lugha gani? Sitaki unifuatilie haya. Labda nikwambie tu kiufupi. Humu ni kwa mpenzi wangu, nakuja muda ninaotaka ninapojisikia. Sasa ni marufuku. Kama chumba changu unavyokiona kama kituo cha polisi, na huku ni marufuku. Nimekwambiaje? Marufuku kuona pua yako humu ndani. Nikikuona mzee Mwakatobe, utanitafuta ubaya. Sasa nisikize. Huyu beba na huyu mzukule wako, mtoke hapa. Nisije nikatia makofi yote wawili vizuri unanijua. Beba huyu ndondo chako mtoke. Haya.
Baba, umeona haya? Haya maokoto baba, usiyashangae sana, sawa eh? Ehe, samahani kwa kukuita hapa. Baba, mimi shida yangu, bwana, hapa kodi yako imebakia ya mwezi mmoja. Na mwezi mmoja mimi kama kawaida yangu ni 30,000. Sawa eh? Ehe, mimi nakurudishia 30,000 na nimekuongezea nyingine. Kama takrima. Sawa baba eh? Ehe, hiyo nimekupa tu. Family life, family life, sawa. Kile chumba changu mie nataka nifugie kuku. Eh bwana, sitaki watu, nataka nifugie kuku sasa hivi. Shika hela hii. Kamata baba.
Wewe mwenye nyumba. Umeona maji yanazidi unga. Hem, tulia basi, eh? Tuliza mtori nyama kipekee. Unakumbuka mwanzo nilikwambia mimi ni tofauti na wale wazoea kwamba sijazoea kushinda. Na nikakuahidi kuwa ni utahama wewe au utanirudishia kodi yangu. Sasa nikwambie, hii kodi mimi sihitaji.
Eh?
Chagua uhame au uendelee kubaki niwe nakupelekea moto kwa raha zangu.
Chefu, yaani nyumba yangu mwenyewe unanipangia. Eh, tena nakupa kodi ya mwezi mmoja na ninakuongeza juu. Unaniambia mimi nihame, ulinisaidia kujenga tofali hapa. Acha mambo ya kijinga bwana, nyumba yangu mwenyewe. Alafu nakupa hela unakataa. Nataka uhame bwana, sitaki mambo ya kijinga mimi.
We Kipala. Huu mguu wa kwako. Nimekuja mguu mosi mguu pili, nimevuka mabonde na milima, nikapitia na sheli kidogo, nimepitia misukosuko, gari yangu iliisha mafuta.
Nimefurahi sana kuona ujio wako. Vipi? Mbona ghafla? Kuna shida?
Usisitishwe na ujio wangu wa ghafla. Kuna bwege ananisumbua, mpangaji wangu ananisumbua huyo. Nimekuja unipe nguvu kidogo, sio nguvu za kiume, nguvu za giza. Na mimi nikatambe mjini.
Huo ni uzembe Mwakatobe. Umepewa uchawi kwa ajili ya kuwatesa watu na kuwanyanyasa. Inakuwaje sasa unateswa na watoto wa mjini? Wala chipsi mayai. Huo ni umama.
We wajui tu, siku hizi wachawi sio wazee, vitoto vidogo vidogo vinanyevua nyevua.
Mimi sina msaada wa kukupa wewe. Labda msaada wangu twende kwenye mizimu. Na sasa muda umeshakwenda. Kapumzike. Kesho asubuhi tutadamka na kwenda huko.
Haya, asante. Najua leo nitakula vikorodani vya mtoto mchanga. Mgeni inabidi akaribishwe na chakula cha kichawi kizuri.
Kwa leo za mtoto mchanga hapana. Ila jana katika harakati zangu nilipata korodani za chura. Leo utakula hizo, kesho utakula hizo za mtoto mchanga unazozitaka.
Unihifadhie na gari langu. Ila chunga usipetee mchele, sawa? Baraka jiko la gesi.
We Kipala, Kipala.
Nakuja.
Toka nje bwana twende. Mimi nataka niwahi tufanye mambo yetu kwa matambiko huko, niwahi mapema. Ndio maana nina haraka haraka hapa kama cha asubuhi. Fanya haraka bwana, acha mambo. We bwege. Unaileta shobo, unanifuata hadi huku, si ndio? Unanengeneka, unaashwa, Unaamua kukunwa. We mchumba tu tena we Zuchu, uniambii chochote. Na safari hii we utajuta.
Na kufanyia mandumba, nimekuja kuchukua vitu huku. Huwezi kufanya lolote, bwege tu. Na hii safari hii wewe ndo mwisho. Utakoma. Utajua ujui. Sio unaita shobo tu, unashobokea shobokea watu. Huku umepata nini sasa? Jiangalie, unaita mbwa kijinga hapa.
Mbona unaongea peke yako?
Yule kijana unayemuona yule, ndio yule kijana ananipa mimi headache, ananisumbua kichwani kwangu. Mimi sina amani kwenye nyumba yangu bwana.
Mwakatobe. Ina maana bange bado hujaacha tu. Yule kijana kwa jinsi ninavyomuona ni mstaarabu na ni mwepesi sana. Anakusumbuaje sasa?
Mzito yule, wewe hujui tu. Wa moto, baba wa moto yule.
Kwa jinsi ninavyomuona yule ni mchumba tu. Zuchu mpaka poda mpaka lipustiki. Anakutingishaje wewe kidume cha mbegu?
Yule bwana tufanye juu chini tumkomeshe. Kwanza ukafuata nini? Kafuata nini? Yule safari hii tunampangusa matiti. Piga kijini kimoja na uta matiti tuchuchu saa 6. Bwana mtoto kifotabo. Wamtongoze watu. Fanya hivyo.
Ila anajiuliza sana. Yule kijana amefuata nini kwa yule? Ila twende kwenye mizimu. Huko ndipo tutapata majibu.
Mbona ule mzee anakutolea maneno makali vile? Mnafahamiana?
Yule mzee ambaye nilikwambia ni mwenye nyumba yangu, ambaye ndo anayonisumbua, ndo yule mzee pale. Sana shangaa amefikaje huku?
Piga mswaki.
Taile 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 taile. Helwa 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 helwa. Taile taile taile. Wakulu taile taile taile. Helwa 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 helwa. Mpandeni mpandeni kichwani jamani. Sijawaletea ngazi ili mumpande kichwani lakini mpandeni. Taile taile taile. Helwa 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 helwa. Taile taile taile. Helwa helwa. Njoeni pole pole, njoeni pole pole. Njoeni pole pole. Taile taile. Helwa helwa helwa. Tumekuja mizimu sehemu yenu. Helwa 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 helwa. Taile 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 taile.
Wakubwa, wakulu, wazukulu wenu tumekuja. Ndugu yangu ana matatizo makubwa sana yanamfanya anakosa amani. Mmetupa nguvu kwa ajili ya kuwatesa watu, lakini cha kusikitisha watu wanatutesa sisi. Tunaomba nguvu tukamwangamize huyu kijana. Wakubwa wetu wa kaskazini, kusini pamoja na mashariki, Wangende, Kolelo, Simbawanga mpaka Songea, tunaomba mtusaidie.
Taile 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 taile. Helwa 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 helwa. Taile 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 taile. Helwa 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 helwa.
Nyosha mikono.
Taile taile taile. Helwa helwa helwa. Helwa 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 helwa. Taile.
Mbuzi wewe.
Tena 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 tena.
Mwanya kama mlango wa icha. Iko chungu inatakiwa humo uweke damu ya paka mweupe. Na baada ya siku 7 hiyo damu inatakiwa uinywe. Na hii ndo nafasi ya mwisho. Utakapoichezea mizimu haitakuwa tena na msaada na wewe.
Wakulu, asanteni. Mmenipa nguvu. Tena hizi nguvu za giza sio nguvu za kiume, na nitazifanyia kazi. Atajua juu yule mpangaji wangu. Chogokaa mwiko. Wewe Nakwambiaje? Eh? Chungu changu kiko wapi? Unaletea mambo ya kijinga mimi? Eh? Nataka chungu changu. Nimeangalia kila sehemu kwa chungu changu sikioni. Umeweka wapi chungu changu? Ule ulisi mimi nimepewa na mizimu.
Mbona unapenda kusumbua watu wakiwa katika harakati zao za maombi?
Mimi najua kama wewe una wadudu kichwani. Tena una walimu, japo huna peni wala ubao wala karatasi, lakini una walimu kichwani. Nakwambiaje? Chungu changu kiko wapi? Kiustaarabu tu chungu changu kiko wapi? Chungu changu kiko wapi? Kiko wapi chungu changu?
Sasa nimekuchoka Mwakatobe. Ni bora uondoke nibaki hapa nipumzike mwenyewe. Tumetoka kule chungu likabidhiwa wewe. Unakuja sasa hivi unaniuliza mimi habari za chungu. Hapo sawa wewe?
Kweli wewe hujielewi. Mimi nilikuwa nina imani kabisa kutokana na pala lako hilo kama chungu, nilikuachia chungu changu utakitunza kama unavyotunza pala lako. Lakini wewe umeacha chungu changu, sijui umekiweka wapi maskini ta fulani. Mambo ya kijinga wewe. Twende ukaniangalize chungu changu. Twende ukaniangalize chungu changu, nitakupiga hapa na kulagaragaza na kupiga ambakati una float chini chali. Sio mambo ya kijinga bwana, labda nikupe siri tu. Mimi Mandonga yule, bwana, yule mjomba wangu upande wa mamani, shangazi yake bibi yake, bibi yake mama yake, mama yake mjomba yake. Tuna undugu kwa mbali. Kwa mbali sana, pilipili usiweke sana, mayonnaise kidogo. Bwana, kwa mbali.
Nanyanyuka hapa naenda kutafuta chungu chako. Ukishakiona naomba uchukue chungu chako na uondoke.
Usinitishe wewe, mimi nina usafiri wangu wewe. Nachukua chungu changu na kamatia mchuma huo, ado ado tunaondoka. Unanitishia nini bwana? Mimi nina ungo, usafiri wangu.
Unaona hiki chungu kijana wangu? Ndiyo kilichomleta mwenye nyumba wako huku. Sasa na kukabidhi hiki chungu uende ukakivunje pale uwanjani. Shika. Nenda kavunje pale uwanjani. Nenda.
Haya mambo ya kijinga bwege wewe. Mambo ya kijinga mimi nilijua tu. Nilijua tu unaletea ujinga. Ah, chungu kiko wapi sasa? Chungu kiko wapi? Tunza chungu changu kama unavyotunza nyeti zako. Leo nakujazia nzi hapa utajuta. Nakujazia nzi kwa wewe bwege wewe. Chungu hicho. Chungu changu, si chungu changu kile. Ah, mambo ya kijinga. Chungu changu. Wewe usivunje. Usivunje. Bora uvunje ungo kuliko kuvunja chungu changu. Nakwambia, hey, kavunja. Nakwambiaje? Huyu atajuta. Atajuta. Ah, ngoja. Ngoja niachie. Niachie. Niachie, namtia vitasa hapa, nampiga mtu ambakati, nampiga jebu light huyu. Kwa heshima yako.
Acha mapepe. Tulia. Toka ufike katika hichi kijiji hujawahi kuniona mimi nikakanyaga katika ule uwanja wa yule mama. Yule mama ni mafia. Na huko kote alipotoka ametikisa. Sasa basi, hii vita inahitaji tutumie akili na wala sio nguvu. Ni vizuri tuende ndani tukajipange kwa ajili ya mashambulizi. Mimi na wewe vita tushamalizaga. Hivyo basi hii vita haikuhusu, na ukiingilia hii vita utakuwa hatarini, maana safari hii tumejipanga.